Mfumo wa kielektroniki BVR umeelezwa kuwa umeendeshwa vyema kwa misingi ya sheria licha ya kuwepo matukio machache ya ukiukwaji wa sheria na upungufu kwenye maeneo ya utawala ambayo hayakuathiri ubora na ukamilifu wa zoezi zima. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo imefanikisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuandikisha wapiga kura asilimia 99.6 ya lengo. Hayo yamebainishwa katika taarifa ya awali ya timu ya uangalizi wa uchaguzi TEMCO iliyosomwa kwa waandishi wa habari na meneja mradi Benson Bana, ambaye amezitaja baadhi ya changamoto zilizojitokeza kuwa ni pamoja na tume kukosa nyenzo ya kuwatambua watu ambao si raia, hali iliyosababisha wahamiaji kujitokeza kutaka kujiandikisha.
Pia alikuwa jambo zuri. Wahamiaji haramu, watu wasio raia, hapakuwa na matukio mengi ya watu wasiotimiza umri wa kupiga kura kujitokeza kujiandikisha.
Masuala mengine yaliyojitokeza ni pamoja na tume kutokupewa rasilimali fedha ya kutosha, hivyo kushindwa kuandaa utaratibu wa kutosha katika kujiandikisha, kama vile kutotolewa kwa elimu ya mpiga kura ya kutosha, hivyo kutoa mapendekezo kwa serikali ili kukabiliana na hali hiyo.
Letu la kwanza ni kwamba serikali iangalie uwezekano wa kuwa na katiba ya nchi na sheria zinazoruhusu watu wake wote wenye sifa stahiki kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi kuweza kujiandikisha ili waweze kupiga kura. Haiyumkiniki miaka takribani 54 ya uhuru watu wetu wanaokaa nje ya nchi hawaruhusiwi kushiriki uchaguzi.
Hata hivyo, uangalizi wa TEMCO pia umebaini kiasi cha kutisha cha watu waliohitaji msaada wa kujaza fomu za kujiandikisha pamoja na kushindwa kusaini kutokana na kutokujua kusoma na kuandika, ikiwa ni dalili ya ongezeko kubwa la watu wasiojua kusoma na kuandika. Kwa upande wa waandishi wa habari za mchakato wa BVR katika vituo vya televisheni na redio vilivyoangaliwa hautofautiani sana na ule wa magazeti kutokana na uhaba wa waandishi mikoani, ambapo habari nyingi zilizorushwa na vituo hivyo zilikuwa za Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na Mwanza ikilinganishwa na zile za mikoa mingine.
Na kama miezi miwili tulifanya kama zoezi la majaribio, lakini kitu kilichoonekana ni kwamba vyombo vya habari tunapozungumzia zoezi la uandikishaji awali haikuipatia nguvu sana. Statistics zetu zilionyesha kwamba habari za uchaguzi kwa ujumla zimekuwa 3% ya habari zote ambazo sisi tunaziita kwenye vyombo vya habari kama hard news.
Taasisi ya Uangalizi wa Uchaguzi Tanzania TEMCO iliidhinishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuangalia mchakato wa kuandikisha wapiga kura ambao ulianza Februari 23, 2015 na kumalizika Agosti 4, 2015. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.